Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako ya Power Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kupata the next episode. Na kuna msichana ambaye anatoka kule Bungoma ambaye alisema ama alidanganya kwa mama huyu kuwa ye anatoka kule upande wa Tanzania, Tanga, kijiji cha Tabora, ambapo hata ukisikiza hivi story hiyo ni story ya uongo manake Tanga na Tabora tunaona hata ni distance ya kama kilomita 800 hivi. So msichana huyo alikuwa anadanganya hivyo ili aandikwe kazi, lakini after kuandikwa kazi msichana huyo alikuwa anasemekana ni mtu ambaye anauza bangi kwa watu. Mama huyo alifanya uchunguzi wake, akamchunguza akapata hata alikuwa amepitia kwa mabosi kadhaa na akawa amewaibia ID zao, na pia story ni kuwa alikuwa anauza bangi pia huko, ndo maana akafukuzwa. So msichana huyo ana tabia ya kutembea, alafu ukimwandika kazi then anaanza biashara hiyo. Na mama huyo alikuwa na wasiwasi sana, akasema basi kama ni hivi inaweza kuwa kuna mambo mengine fiche ambayo msichana huyo anaweza kuwa anayafanya ama anaweza kuja kuyafanya baadaye, either akuibie ama akumalize ama mambo mengine yaweze kufanyika. Hizi hapa video nimekuwekea kwa hisani, make sure una watch, una share, alafu usikose kucomment hapo chini, alafu usisahau kusubscribe ndio uwe wa kwanza kupata the next episode.
Kumbe sikuchukua. Haya, ulikuwa umesema umetoka wapi?
Kutoka Tanzania.
Ulikuwa umedanganya huko umedanganya?
Nilikuwa nimedanganya.
Kijiji gani?
Tanga.
Tanga wapi?
Tabora.
Kijiji cha Tabora. Wakati huo umetoka wapi?
Bungoma.
Bungoma wapi?
Sirisha.
Sirisha. Siku nyingine unaenda kudanganya kwa watu kwa nyumba za watu ukienda kufanya kazi. Sasa ni yako ya kudanganya utaendelea nayo.
Hapana.
Lakini utakuja kukamatwa. Si tunakuachilia huru. Tumekufanyia kitu kibaya? Tumekudhuru?
Hamna.
Tumepata simu ya mamako na tumepata simu yako. Sawa? Na tumepata mahali ambapo ulikuwa unauza bangi, sawa? Na ukavutwa kwa sababu ya bangi, sawa? Tumemaliza? Wenye wana comment, asante sana kwa comment zenyu. Nimeshukuru kwa comment, ila nimezisoma, nimeshindwa kumaliza zingine. Wenye wana comment kwamba kuhusu huyu msichana kwamba ati ni bangi tu, hakukuibia, hakufanyia chochote, kwani kuuza bangi, akiuza bangi ni vibaya? Niko hapa kuwajibu wenzangu. Huyu msichana mimi nilimtoa kwa bureau. Na nilimtoa kwa bureau kwa sababu nilikuwa nahitaji msichana anajua Kiswahili sanifu. Kwa hiyo nilipokwenda kwa bureau niliuliza msichana yuko wapi. Wakasema kuna msichana mmoja ametoka TZ. Na ila yeye hana ID, hana kitambulisho cha Kenya, ila ana mdhamini wake. Mdhamini wake alikuwa na ID aliyemleta kwa bureau kulingana na mtu wa bureau vile alisema. Ila kuna dada yake ambaye anaishi Kenya kutoka Tanzania hiyo hiyo, ambaye sasa hivi hakuwa Kenya, alikuwa amesafiri, amekwenda Tanzania na atakaa kule mwezi mmoja, baada ya mwezi mmoja atakuja. Kwa hiyo tulikuwa tumsubiri ili awe mdhamini wake wa pili, kwa sababu msichana wenyewe kama ninavyosema hakuwa na kitambulisho cha Kenya. Manake alijaza kitambulisho chake hakikutoka. Kwa hiyo alikuwa na imani kwamba dadake akitoka Tanzania akija atakuwa ni mdhamini wake. Jina aliyokuwa amejitambulisha ni jina tofauti na lile ambalo tulirudi kugundua kwamba jina lake halisi. Msichana alikuja akaketi na sisi, ila akaja akashikana na msichana mwingine ambaye anafanya tu kazi kwa ukaribu wake au karibu wetu. Kamwambia yeye ni msichana wa kutoka Kenya. Mambo yaliyozungumza ndio yalifanya sisi tukawa na hisia. Huyu msichana akawa atakuwa ni msichana tofauti na mambo yake akawa tofauti. Najua hapa sio mahakamani mahali ambapo nakuja. Najua hapa sio mahali ambapo pa kuja kufanya kesi. Ila nilikuwa nimemweka hii kwa nia ya mtu mwingine atakayemchukua, atakayemwajiri for the safety and the security of your home.
Ukiwa na mtu kama huyu ndani ya nyumba, huwa unaondoka asubuhi, huwa unarudi jioni, usijue kinachoendelea nyuma yako. Umemwacha ndani, wewe mwenyewe umeondoka. Kwa hiyo msichana tulikaa na yeye, ila hata matamshi yake yalikuwa mara anajisahau. Anaongea Kiswahili unasikia kwamba huyu ni kama ameketi Kenya sana. Kamuuliza, umeketi Kenya sana? Ndiyo, nimeketi lakini si muda mrefu. Huwa anakuja kumtembelea dadangu ambaye ameolewa Kenya, ambaye kwa sasa hivi amekwenda kusalimia wazazi wangu. Kapata hisia za kutaka kujua zaidi. Alikataa katakata na ananiangalia na macho, anakataa katakata kwamba yeye ni Mtanzania. Lakini ilifikia mahali nikasema kwa vile umri unasema kwamba natakiwa awe amechukua kitambulisho, itabidi atupatie mdhamini huyo huyo. Mdhamini wake akawa amefunga simu, hapatikani, na mtu wa bureau akawa hapatikani kabisa. Kwa hiyo ikawa sasa nitapigia polisi simu na nitampeleka polisi tukamhoji kwamba yeye ni nani. Alivyoona tuko serious, alivyoona kwamba sisi tutampeleka polisi, hapo ndipo aliweza kusema jina lake na akasema yeye ni Mkenya wa kutoka Bungoma. Sio hayo tu, ilibidi tukasema mpaka tumsachi tuone yeye ni nani. Katika kumsachi tulipata mambo yake mengi sana. Tukapata kwamba hakuwa na kitambulisho cha yule mdhamini wake tena, kwa sababu ilikuwa ni kopi, alikuwa ameshachukua. Tukapata na vitambulisho vingine original. Vitambulisho tukajaribu kusema kwamba wenye vitambulisho hivi lazima tuwapigie simu tujue kama hao watu ambao wanawabebea vitambulisho ni kina nani. Tukampata mtu mmoja ambaye ni mwenye kitambulisho katika simu yake, alituelekeza. Tukamwambia kwamba usipotuambia ni nani lazima utasema. Akasema ni ya ndugu yake ambaye ni wa stepmother wake. Akasema yuko hai. Nikamuuliza yuko hai? Akasema yuko hai. Kwa hiyo ilibidi wakati aliona kwamba tunaelekea polisi, akasema yuko hai, tukampigia yuko Webuye, tukampigia tukasema wewe ni ndugu yake na huyu? Akasema hapana, mimi si ndugu yangu, aliniibia. Vitambulisho vingine hatukuweza kutambua ni vya kina nani, ila hicho ninacho. Hebu niletee kitambulisho kiko pale. Kitambulisho kiko pale. Yule mtu ambaye tulipata ana kitambulisho chake alituomba kwamba tumuhifadhie kitambulisho chake na tuweze kumtumia kwa sababu msichana mwenyewe hajamuona. Tulitaka tujue mengi zaidi na tukasema kwamba kitambulisho chenyewe ndio hichi. Cha jamaa anaitwa Joseph kutoka Webuye. Alikuwa amekiiba. Hichi hapa. Hapa. Kuna jamaa anaitwa Joseph alikuwa amemchukulia hichi kitambulisho chake, alikuwa amepitia kwake akamwibia vitu. Lakini katika yote akachukua kitambulisho. Tukapata namba ya former boss wake. Former boss wake tukamuuliza kama huyu ni nani, akasema huyu msichana alikuwa anafanya kwake na zile vitu ambazo tulipata kwenye bagi lake ndizo biashara alikuwa anafanyia kwake akiuzia student jirani. Na huyu msichana alikuwa ametuambia kwamba alikuwa amevutwa kazi kwa sababu mdogo wake na yule mwajiri wake wa kitambo alikuwa amemchukia tu bure. Tukapata alipatikana akiuzia jirani vituko, walishikwa majirani wakaulizwa mnanunua wapi, wakatambua ni huyu. Kwa hiyo huyu msichana ni yule mshikaji wake, wako kimoja. Nia yao wanaijua wao wenyewe. Kuuza bangi sio vibaya. Kweli mahali ambapo tumefika Kenya, kuuza bangi sio vibaya. Lakini je, utaenda ndani ya nyumba ya mtu, umeulizia kazi ya nyumba, unafanya biashara ya bangi ndani ya nyumba ya mtu, mtu aje akamatwe bila kujua, mtaelezea nini mahakamani? Kama ni wewe kwako nikuulize, msichana kama huyu aje akauzia bangi kwako, ukakamatwa na ile bangi ndani ya nyumba yako, atakamatwa yeye peke yake ama mtakamatwa wote? Tutakamatwa wote. Aliyempa kazi nani? Si wewe ndio bosi wake? Si utakamatwa?
Kwa nia ya kumsaidia mwenzangu, kwa sababu hata nia nyingi zingine hatujui. Kwa sababu hata baada ya kumsamehea bado tulipata vitu ambavyo alikuwa ameficha vya ndani ya bagi yake, hakuwa anasema ukweli. Na sisi manake hatukutaka mambo mengi, tukamwachilia msichana mwenyewe na akaondoka. Sasa vya matusi mengi nimeyapokea. Akija kwako leo hii ambao unatusi hapo, haumjui. Akija kwako leo akapiga hodi, anataka ta msaada, aishi na wewe, je, utakubali? Kuna rafiki yangu aliuawa na mfanyikazi Kilifi, anafanya na idara ya serikali. Kuna vituko vingi sana vimefanyika na wafanyikazi. Sijasema wafanyikazi wote ni wabaya, la, hapana, ila wengine wanatia manyumba za watu kwenye hatari sana. Ni vizuri unakuwa mwaminifu. Kama huyu mimi sikuamini alikuwa amekuja kwa nia ya kufanya kazi, alikuwa amekuja kwa nia nyingine tofauti, kwa sababu hakuna vile utadanganya. Na wewe una mamako mzazi, mamako mzazi anaishi Kenya, yuko Kayole, yuko Soweto, ushago kwenyu ni Bungoma, Sirisha ndio kwenyu. Wewe umekuja umesema kwamba wewe ni Watanga. Eti anataja Pemba, ati Tanga Pemba, kijiji cha sijui cha wapi, hata iandamani hata ishikani. Tunavyotoa matamshi jamani, tuangaliane saa zingine. It's not fair.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.